Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Haleluya. Ni jioni njema, jioni ya Alhamisi. Tumepewa tena nafasi nyingine tena. Muda wetu umefika, ninaomba tusimame tukamsifu huyu Mungu wetu. Haleluya.
Haleluya.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Amen. Tufanye hivyo kwa kupenda, kwa kufurahi, tukijua haleluya. Oh, sioni haya kwa Bwana, kwake
nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara.
Oh, sioni haya kwa Bwana,
kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara.
Oh, sioni haya kwa Bwana,
kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema,
nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema,
nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema,
nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Oh, kama kiti chake vivyo
ni yake ahadi, alivyowekewa nacho kamwe havirudi.
Oh, kama kiti chake
vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa nacho kamwe havirudi.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Oh, Bwana wangu
tena Mungu hilo lake jina,
Oh, Bwana wangu
tena Mungu hilo lake jina,
Oh, Bwana wangu
tena Mungu hilo lake jina,
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema,
nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahi.
Oh, atakiri langu jina mbele za
Baba, anipe mahali tena mbinguni nikae.
Yesu atakiri langu jina mbele za Baba,
anipe mahali tena mbinguni nikae.
Yesu atakiri langu jina mbele za
Baba, anipe mahali tena mbinguni nikae.
Haleluya, msalaba ndio
asili ya mema, nikatua
Msalaba ndio asili ya mema,
Asili ya mema nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili
Asili ya mema nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahi.
Oh Bwana wangu tena Mungu ndilo
Lake jina, ataacha roho yangu wala kunikana.
Oh Bwana wangu tena Mungu ndilo
Lake jina, ataacha roho yangu wala kunikana.
Haleluya, msalaba ndio asili katua mzigo wako, nina uzima
Asili ya mema furaha daima, njooni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili
Asili ya mema nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahi.
Yesu atakiri langu jina mbele za Baba.
Anipe mahali tena mbinguni nikae.
Yesu atakiri langu jina mbele za Baba. Anipe mahali
tena mbinguni.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema.
Nikatua mzigo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima furaha daima. Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima
furaha daima, njooni kafurahi.
Haleluya, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wako, nina uzima furaha
daima, njooni kafurahi.
Na Bwana Yesu alipokuwa pale juu ya msalaba, saa yake ya kufa alipata sauti akisema, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Umasikini umekwisha, umekwisha, umekwisha. Hukumu ya dhambi imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hukumu ya dhambi imekwisha, imekwisha, imekwisha. Magonjwa yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Magonjwa yamekwisha, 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 yamekwisha. Oh, alipokufa mtini, alizikwa kaburini, akapaa kwa siku mbili, na ya tatu akafufuka. Oh, alipokufa mtini, alizikwa kaburini, akapaa kwa siku mbili, na ya tatu imekwisha, imekwisha, imekwisha. Haleluya, imekwisha, imekwisha. Umaskini umekwisha, umekwisha, umekwisha. Magonjwa yamekwisha, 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 yamekwisha. Magonjwa yamekwisha, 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 yamekwisha. Oh, neno lake la ajabu kawaambia waaminio, oh, ombeni lolote mtakalo na hakika nitatenda. Oh, neno lake la ajabu kawaambia waaminio, oh, ombeni lolote mtakalo na hakika nitatenda. Amani tumepata, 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 na baraka tumepata, tumepata. Haleluya. Na ushindi tumepata, tumepata, tumepata. Na ushindi tumepata, tumepata, tumepata. Msamaha tumepata, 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 tumepata. Msamaha tumepata, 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 tumepata. Oh, neno lake la ajabu kawaambia waaminio, oh, ombeni lolote mtakalo na hakika nitatenda. Oh, neno lake la ajabu kawaambia waaminio, oh, ombeni lolote mtakalo na hakika nitatenda. Na baraka Tumepata, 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 na ushindi tumepata, tumepata. Asante Yesu. Na ushindi tumepata, tumepata, tumepata. Na ushindi tumepata, tumepata, tumepata. Na amani tumepata, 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 na amani tumepata, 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 tumepata. O neno lake la ajabu kawaambia waamini, oh, ombeni lolote mtakalo na hakika litatendeka. O neno lake la ajabu kawaambia waamini, oh, ombeni lolote mtakalo na baraka tumepata, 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 na uzima tumepata, tumepata, tumepata. Na amani tumepata, tumepata, tumepata. Na amani tumepata, tumepata, tumepata. Na uzima tumepata, tumepata, tumepata. Na uzima tumepata, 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 tumepata. O neno lake la ajabu kawaambia waamini, ombeni lolote mtakalo. O neno lake la ajabu kawaambia waamini, ombeni lolote mtakalo na hakika litali. Haleluya! Mungu wetu atubariki sana ndugu zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi,
My beloved brethren, it is a Thursday, a prayers day.
ni siku muhimu sana.
It's a very important day indeed.
Mnapokusanyika hivi kwa ajili ya shida mbalimbali,
Whenever we gather like this, because of other people's problems,
Mungu anafurahishwa na jambo hilo sana,
God is pleased with this,
kwa sababu watu wanasumbuka
because people are troubled
na shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, mateso mbalimbali, kesi mbalimbali,
with the different problems, different complications, different persecutions, different cases.
lakini wana imani wale wote wanaoleta barua zao
But they have faith. All those who bring their prayer requests,
kwamba tunapopeleka barua hizi kwa ndugu zetu, Mungu anasikia.
that once we take this request to our brethren, God hears.
Ndio maana kila wakati barua utaziona zimeletwa hapa,
That is why all the time you'll find that prayer requests have been brought here.
kila wakati utaona barua zimeletwa hapa.
All the time prayer requests are brought here.
Wana imani na ndugu zao, tunapowaombea wanaamini Mungu anasikia na wanapata haja za mioyo yao.
They have faith with their brethren. When we pray for them, they believe God hears and they receive their heart desires.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo kabla hatujaenda kwa maombi, kama mtumishi wa Mungu anavyosema kila siku, tunakuja kukumbushana.
That's why before we go to prayers, the man of God, the way he says always, we come to remind ourselves.
Sasa huu ni wakati wa kukumbushwa, kukumbushwa yaliyosahaulika, kukumbushwa yaliyosahaulika.
So this is a time to be reminded. We be reminded that which has been forgotten. You are reminded that which is forgotten.
Hata akisema twende magotini, tunaenda magotini tukijua mengi tumekumbuka, yaliyokuwa yamejificha, yaliyosahaulika yamekuja wazi.
So that when he says we go on our knees, we kneel, knowing that we've been reminded a lot that was hidden from us, that was forgotten. Now they will be revealed.
Sasa tunaenda maombini kuombea watu na yale ambayo yanatuhusu sisi wenyewe.
So we go to pray, praying for people and that which concerns us.
Umekumbuka neno lako, litie hapo maombini.
You've remembered your own issue, including the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Mungu anaona unalia kwa ajili ya watu wengine,
Because God sees that you are crying for the sake of others.
yeye naye anakusikia kwa ajili ya hilo lako.
Him too hears you in your own issue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakusikia kwa ule mzigo ulionao, maana alisema chukulianeni mizigo.
He hears you because of the burden you have. Because he said that we bear each other's burden.
Sasa unapoombea wengine, ile ni mizigo ya watu wengine umebeba kwa ajili yao, na Mungu naye anabeba ule mzigo wako.
So when you pray for others, you are bearing other people's burdens. You are bearing it on their behalf. And God then bears your burden.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari, maana mtumishi wa Mungu yuko tayari.
So let's be ready, because the man of God is ready.
Yeye amepewa kare neno la kutuambia, la kutusongeza mbele, la kutukumbusha.
He has been given a word to tell us, to move us forward, and to remind us, let's be ready.
Sisi tuwe tayari.
Kule kumsikiliza ili tupokee kila neno ambalo Bwana Mungu wa mwanzilishi atampa jioni ya leo.
To listen to him so that we receive every word that the Lord God of the founder will give him this evening.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Bwana Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo.
Welcome, man of God. Speak to us. Tell us all that the Lord God of the founder will enable you with.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Karibu sana.
You are most welcome.
Asante sana.
Thank you.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Shukurani kubwa apewe Mungu wetu
Gratitude to God
kwa kutulinda tangu jana,
for securing us from yesterday.
kwa kutuamsha salama, kutushindisha salama,
He has woken us up well. He has made us have a good day.
ametufikisha masaa haya ya jioni.
He has enabled us see this evening.
Apewe yeye shukurani Mungu.
Let's thank him.
Amependa
He has loved
tuwe hapa jioni ya leo.
that we be here this evening.
Kwa wewe ambao umewezeshwa na mimi ambaye nimewezeshwa.
For you has been enabled and me who has been enabled.
Amen.
Amen.
Ametupa hali ya anga nzuri.
He has given us a good weather condition.
Yote ni mipango yake.
All that are his plans.
Tulikuwa tumeanza kusema yeye jua liko jua.
Had begun saying that it's getting hot and hot.
Ametupa mvua.
He has cooled the land.
Maana yeye ni Mungu wa mipango.
Because he's God of plans.
Haleluya.
Hallelujah.
Jua likiwaka ni mipango yake.
When the sun shines, that is his plan.
Mvua ikinyesha ni mipango yake.
And when it rains, that is his plan too.
Maana yeye ni Mungu wa mipango.
Because he's God of plans.
Sisi ni wanadamu, alituumba, kinasema chuo kwa mfano wake, ili atie utukufu wake maishani mwetu,
We are human. He created us. The Bible says in his image, so that he may glorify himself through our lives, for him to be glorified.
ili atukuzwe yeye. Naye ni Mungu asiye na upendeleo.
And he's a God who is no respect of persons.
Anafanya kazi na wamchao yeye
He works with those who fear him
na wajifunzao kuenenda kwa maagizo yake.
and those who learn to walk according to his statutes.
Hana upendeleo, ni Mungu anayependezwa na wamchao yeye.
He does not favor. He's God who is pleased with those who fear him.
Hana upendeleo yeye Mungu wetu.
He has no biasness
Hata uwe humu useme mbona ana upendeleo, maana yule ana mema mengi mimi sina.
that to be here and say that why does he have favoritism? He has favored so.
Yeye hana upendeleo.
He has no favoritism.
Ukiona dada anakufanikiwa, ana mema,
When you see a sister has prospered and has goodness,
lakini vile yeye anavyomcha Mungu sivyo wewe unavyomcha.
maybe the way he fears God is not the way you do.
Pale wewe wa sita kufanya la Mungu, yeye anajifunza kufanya.
Where you hesitate to do godliness, he learns to do the same.
Pale yeye waogopa, yeye pengine haogopi.
Where you fear, maybe she does not fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona baraka zake ni tofauti na amani yake ni tofauti.
That's why you will find that her blessings are different and her peace is different.
Maana vile yeye amchavyo sivyo wewe unavyomcha.
Because the way she fears him is not the way you fear him.
Vile yeye anavyojizoeza kushika maagizo ya Mungu sio wewe unavyojizoeza.
The way she has learned to keep his doctrines is not the way you do.
Mahali wewe wasema kwani ni nini?
Where you say, what is the matter?
Yeye ana hofu ya Mungu.
She has the fear of God.
Neno lile analitimiza au anaepukana nalo, maana si la Mungu.
She fulfills that word, or she escapes from it because it's not godly.
Mahali wewe wasema kwani kuna nini?
At a place you say, what is it?
Yeye anakujali.
She cares.
Ndio utamkuta amani yake na baraka zake ni tofauti.
That's why you will find her, her peace and her blessings are not ordinary.
Ni mwanadamu kama wewe, lakini kumcha kwake si kama wewe unavyomcha.
She's human like you, but the way she fears him is not the way you do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo anavyosema hapa.
That's how he says here.
Tusomee Zaburi 112.
Read unto us Psalm 112.
Amchaye, na anasema kila mtu, mtu, si kila pastor au kila bishopu au kila dikoni au kila sijui na anaitwa reverend.
He who fears him. And he says, whosoever, whosoever, not every pastor or every bishop or every deacon or reverend.
Anasema kila mtu, hata wewe uko ndani,
He says, whosoever, you too included,
uwe kijana, uwe msichana, uwe mama, uwe mzee.
you be a girl or boy, you be a mother or an elder.
Hasemi kila pastor au kila mzee wa kanisa au kila aliyezaliwa kukokani au sijui, kila mtu amchaye Bwana,
He does not say every pastor or every church elder or everyone who is born in salvation. He says, whosoever that fears him, hallelujah, and that is pleased with his teaching, shall have blessings.
haleluya, na apendezwaye na maagizo yake atakuwa na baraka. Kila mtu.
Everyone.
Sasa usiwe humu wasema mbona yule na dada yule na ndugu yule, kuna nini?
So do not be here and say, why so? Why that sister and why that brother? What is it? No.
Pale wewe waogopa kutenda la Mungu, yeye anajifunza.
At a place where you fear to do godliness, he does.
Lile wasema ni aibu kuungama, yeye anajifunza kutenda la Mungu.
That which you say is shameful to confess, she learns to confess.
Utaona baraka zake ni tofauti na amani yake ni tofauti.
You'll find that her blessings are not ordinary and her peace is different.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God has no biasness.
Anasema kila mtu.
He says, whosoever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa Zaburi 112.
Read unto us Psalm 112.
Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in his commandments. His seed shall be mighty upon earth, the generation of the upright shall be blessed. Wealth and riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever.
Anasema haleluya.
He says, praise you the Lord.
Manake na iwe vile iko.
That is, it be as it is.
Heri mtu yule amchaye Bwana.
Blessed is the man that fears the Lord, the man.
Mtu. Heri mtu yule amchaye Bwana.
Blessed is the man that feareth the Lord.
Si heri mzee wa kanisa amchaye Bwana, au heri pastor amchaye Bwana kwamba ana upendeleo.
Not blessed is the church of the elder, or pastor is the blessed, that he has favoritism.
Heri mtu yule, mtu wewe na mimi mtu.
Blessed is the man, you and me.
Yeyote aitwaye mwanadamu mtu, heri mtu.
Whosoever is called man, man, wherever he be, he that feareth the Lord.
Popote pale ulipo mtu amchaye Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye anapendezwa na maagizo yake.
That is greatly delighted in his commands.
Huyo mtu ana heri.
That person is blessed.
Amchaye Bwana tena apendezwaye na maagizo yake.
That fears the Lord and is delighted with his commands.
Haleluya.
Hallelujah. A man.
Mtu awe ni wa kike ni wa kiume, anaitwa mtu.
A man. If he be male or female, he's called man.
Ndio siwe humu kanisani wokovuni humu uone mtu awe ni dada ni ndugu, awe ni mkubwa ni mdogo, ana mema inamwandama, ukasema imekuweje?
So do not be here in salvation and you see someone, be it a sister or brother, be it an elder or young, has goodness pursuing him, and you say, how has this been?
Chunguza njia zake, anakumucha Bwana hapo ndani.
Look at his ways. He has the fear of God.
Pale wewe waogopa mia yangu moja hii nitie pale, kwani ni vipi?
At a place you fear that I give my 100, he does not fear.
Yeye haogopi, anakusikiliza maagizo ya Bwana.
He listens to the commandments of God.
Pale wewe waogopa, haleluya.
At a place you fear, hallelujah,
Pale wewe waona ni ujinga kusamehe ndugu, maana amekufanyia yasiyo ya kufaa,
where you feel it's foolishness forgiving a brother because he has done ill to you, he fears and learns to forgive.
yeye anaogopa, anajifunza kusamehe. Mahali wewe walipiza kisasi, yeye anajifunza la Mungu kusamehe, maana anajua hilo ni agizo la Mungu,
At a place you pay vengeance, he learns that of God forgiving, because he knows that's a command of God, and he's justified.
anahesabiwa haki. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu anafanya kazi na yeye.
You see God working together with him.
Pale wewe husamehe, yeye anajifunza kusamehe.
Where you do not forgive, she learns to forgive.
Yuko tayari aitwe mjinga, mpumbavu.
She's ready to be called a fool,
Mimi nifanyiwe jambo kama hili tena ninyamaze zi, kana kwamba si mwanaume, kana kwamba si mwanamke.
such to be done unto me, and I just be quiet, as if I'm not a man, as though I'm not a woman.
Yeye anakubali kuitwa mjinga,
For him, he accepts to be called a fool.
aitwe mpumbavu, lakini najua la Mungu linasema samehe, kinasema huyo atakuwa na heri.
He be called a fool, but he knows the word of God says forgive. It says he shall be blessed.
Ukimwona na heri kesho, Mungu anafanya kazi na yeye, usiseme kuna upendeleo.
When you see him blessed tomorrow, God working with him, do not say there's biasness.
Haleluya!
Hallelujah.
Upendeleo huko ameupata kwa Mungu huyu mtu,
There is favoritism. He has found favor from God, this person,
maana anajifunza kushika maagizo ya Mungu.
because he practices to keep the commandments of God.
Wakati wewe unasita, yeye anasita.
At a time you hesitate, he does.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi Mungu wetu hana upendeleo.
So our God is no respect of persons.
Mungu wa baba yetu Mishna na mama hana upendeleo.
God of the father, missionary, and the founder, mother has no favoritism.
Yaani yeye wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jacob.
And he's God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hata wewe ukakubali
Should you also accept
na ukajifunza kushika maagizo yake, kujifunza kushika maagizo, haleluya,
and learn to keep his commandments? You learn to keep the commandments. Hallelujah.
na kumcha yeye,
And to fear him.
utakuwa na baraka.
You shall have the blessings.
Utaona ndugu dada,
You'll see a brother or sister.
ndugu akija amwambie, jamani, mimi
When a brother comes and says,
nakusakama hapa nakusakama hapa.
I'm down here and here.
Mwingine ni mharaka kusikiliza shida za wengine.
One is easy to listen to other people's problems.
Wewe ukijiliwa na ndugu anasema angalau jamani, sijui na mahali Naomba angaa kitu cha kuvuka, wasema wapi?
When a brother comes to you that That, dear, please, I'm asking for something to cross here.
Hata unacho utasema sina kitu.
You even have it, but you'll say, I have nothing.
Mwingine yeye anajifunza ukarimu.
And there's one who's learning to be kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamwona anazidishiwa.
Tomorrow you will see him. It's increased to him.
Maana ndio Biblia inavyosema hata.
Because that's what the Bible says.
Alafu wewe wasema kwa nini yule anazidishiwa?
Then you say, why is it increased to him?
Kwani yule anaonekana na mwangaza zaidi, mimi ni magiza.
It appears he has more light than me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anajifunza maagizo ya Mungu yako hapa.
Because he learns the commandments of God.
Ana ukarimu ambao wewe huna.
He has the kindness that you do not have.
Yuko tayari yeye achelewe jema, lakini amefaa mwingine.
He's ready to be late, but to edify another.
Na unapoona anafanya hivyo unafikiria labda ana vingi.
And when you see him doing that, you think maybe she has much.
Wasema labda wengine wana vingi ndio waona amesaidia yule amefaa.
You say maybe there are those who have much, that's why they help others.
Si kwa sababu ana kingi. Anajifunza kuhesabu wengine bora.
She's learning to count others better.
Anajifunza kuhesabu wengine bora kuliko.
She's learning to count others better.
Utaona kesho baraka zake tofauti.
You'll find tomorrow her blessings are different.
Wakati wewe, haleluya, huna ukarimu huo, yeye anajifunza kuhesabu wengine bora.
At a time you, hallelujah, you don't have that kindness. She learns to count others better.
Yaani Biblia hilo ni agizo la Mungu hilo.
And that's the Bible. That's a command of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Linasema kila mmoja asiangalie mambo yake mwenyewe, aangalie mambo ya wengine
It says everyone should not take a look at his own affairs, but look at the affairs of others.
kama Kristo naye alivyo hesabu wengine bora.
As Christ also counted others better.
Utaona ndugu huyo, dada huyo, amani yake ni tofauti na furaha yake ni tofauti na kufanikiwa kwa kazi zake ni biashara zake ni tofauti, mashamba yake akilima ni tofauti, anafuga kuku utaona ni tofauti.
You'll see that brother or that sister, her peace is different, and her joy is different, and her prosperity in his works is different. When he tills his farms, it's different. She's keeping chicken, it's different.
Alafu wewe utasema si bure.
Then you'll say, what? It's not in vain.
Si bure.
It's true, it's not in vain.
Si bure hata hivyo.
It's not in vain.
Wasema si bure, si bure hata hivyo.
You say it's not in vain. It's true, it's not in vain.
Maana huyu anakuagizika kuliko wewe, anakumcha Bwana kuliko wewe.
Because this one is commandable more than you. She fears the Lord more than you do.
Kwa hivyo si bure kweli,
So it's truly not in vain.
si bure.
It's not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema kweli kwamba si bure.
You say truly it's not in vain.
Ni kweli kabisa, si bure.
It's true, it's not in vain.
Maana huyu anakumcha Bwana, tena anakuangalia maagizo zaidi ya wewe.
Because she has the fear of the Lord. And again, he keeps the commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuhesabu wengine bora kuliko wewe,
She counts others better than himself.
anakupenda wengine kuliko wewe.
He loves others more than himself.
Kwa hivyo si bure kweli.
Therefore, it's not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na wewe ukajifunza, Mungu hana upendeleo, ataonekana kwako na wewe pia.
So should you also learn, God is not respect of persons. He shall be seen to you also.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, si bure kweli.
Surely, it is not in vain.
Ndio maana mwanzishi amekuwa hapa hapa,
That's why the founder mother was with us.
mara analeta vitu hapa, mara nyumba hii,
At times things are brought here, then gives to that house and that house.
ndio ametuachia baraka hizi hizo
That's why she has left us all these blessings.
kwa ukarimu wake na nini.
Because of her generosity and the father missionary, welcoming people.
Na baba missionary huyu kukaribisha watu hawajui ungwana, hata wamnyang'anye nyama mkononi, anaongea wanaona labda ameshiba, anapewa, akaichukua.
They do not know nobleness. They even snatch a piece of meat from his mouth when he's eating. They think they are being given.
Mpaka pepo za ulafi zikatoka huo,
Until the spirit of gluttony went away from them.
watu wakawa wangwana ya kula.
People became gentle when eating.
Uvumilivu wewe unao?
That patience that you do not have.
Mtu kama huyo utamwambia usije kwangu tena.
Such like a person will tell him, do not come to my house again.
Yeye akavumilia watu kama hao mpaka wakaokoka, wakatoka pepo, mpaka ndio sisi leo tuko.
She was patient with such people until they were saved and the demons went away from them. That's why we are here today.
Uvumilivu huo kweli unao?
That patience do you have?
Wakati wewe umechoka na mtu kama huyo, yeye hakuchoka nasi.
At a time you are tired with such a person, they could never be tired with such people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tusisahau nyumba hii.
So do not forget that house.
Amen.
Amen.
Bas.
So,
Haleluya.
hallelujah.
Ndio msikae humu kusema Mungu ana upendeleo.
So do not be here and you say God is biased.
Amchaye Bwana.
He who fears God, you learn to fear him.
Ujifunze kumcha Bwana. Ujifunze kushika maagizo yake.
Learn to keep his commandments.
Anasema nyumba ya kama mtu kama huyo itakuwa na baraka tele.
He says the house of such a person shall have blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu.
A man.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu amchaye, si mwana wa bishopu au bishopu au pasita au mwana wa pasita, mtu
A person who fears the Lord. Not a child of the bishop or the bishop or a pastor or the child of a pastor. A person
amchaye Bwana na ashikaye maagizo.
that fears the Lord and who keeps his commandments.
Mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikajifunza tangu niko shuleni.
I learned from the time I was in school.
Nimepewa shilingi 100 na baba na mama.
I'm given 100 by my father or mother in Mtondia.
Mtondia. Naishi Kilifi, nasoma sekondari.
I was living in Kilifi, schooling in secondary.
Mhubiri anatangaza makanisa wakati alikuwa hayana mabati mengi.
Then the preacher is announcing the churches those days did not have the iron sheets.
Mengi ni makuti, ni makuti, ni makuti.
They were the palm leaves.
Mama Amerika Juma kule Mtondia anatangaza, haya makuti yameisha kanisa hili.
Mary Mama America, Juma Mtondia. Now the palm leaves are rotten.
Wandugu wa Kijaluo wamejaa kanisa hilo.
Luo brethren were many in the church.
Kena Odongo, kena Opako, sijui ya kena nani Obadia, kena Okoko, wanafanya kazi timbo ya mawe.
The likes of Odongo and the likes of Obadia, the likes of Okoko. They were working in the quarry.
Ilikuwa kanisa hiyo ni wandugu hao watupu wa Kisumu.
That church had many of the Luo people.
Hata Wagiriama ilikuwa ni wachache, ni wenye uwezo.
The Giriamas were few. They were wealthy.
Mimi ni mwanashule,
I was a student.
lakini nami kutangazwa kazi, sisemi wazee wako, nasema nami shilingi 20 ndio hiyo, na mimi nitanunua angaa makuti 10, maana ilikuwa makuti ni rahisi siku hiyo.
But when work is announced, I do not say they are elders. I say I also have 20 shillings with me here. You'll buy at least 10 palms because they were cheap by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile ile 100 baba wamenipa tena na sheria katunze hii,
But the 100 that my parents have given me and given me instructions that take care of this.
lakini najifunza na mimi kumcha Bwana Mungu wa haleluya.
But I also learned to fear God. God of. Hallelujah.
Basi nashiriki kazi kama
So I also partake in such works.
ndio ile ile pocket money ya shule, lakini najifunza kushika maagizo.
That's the pocket money. But I learned to keep the commandments until the devil told him, now you'll make your parents sad.
Mpaka pepo akanambia, wewe unatesa wazazi wako wewe. 100 ingemaliza mwezi na maliza wiki 2. Kwa nini?
Instead of spending this for a month, you'll spend in 2 weeks.
Sauti ikaja, unatesa wazazi wako.
Another voice came that you are oppressing your parents.
Nikamwendea pastor, mimi huwa najifunza kutolea Mungu hapa.
I went to pastor and told him that I'm practicing to give to God.
Mara nyingine nanunua mafuta ya taa, maana kulikuwa hakuna stima.
At times I buy paraffin because there was no electricity.
Nachukua shilingi 10 najaza chupa ya jiki mafuta ya taa, napelekea pastor Mtondia asomee Biblia.
I take 10 shillings and fill the jik bottle with paraffin. Then I take to pastor for him to study the Bible.
Ananiambia asante sana kijana.
And he tells me, thank you, young man.
Ile asante yake naamini itanibariki, itanifanya niwe na ufahamu wa masomo.
He's thanking. I believe it will bless me. It will give me understanding in education.
Sisemi akina Okako wako hapa
I do not say the Okako are here,
wao watafanya.
that they will do it.
Mimi nami ni mtu natafuta baraka, mtu yule.
I am also one. I'm also seeking for blessing. That man.
Nikawa na hali tofauti hapo Kilifi hapo,
I had a different state in Kilifi,
kana kwamba natoka kwa wazazi walio na nguvu.
as if I was coming from well-off parents, and ways of school fees were made.
Katokea milango ya fee. Hata mwenye nyumba ile tumekodisha na vijana wawili kutoka Malindi, tunalipa kodi la nyumba, tunakaa chumba kimoja.
Even the landlord of the house we were living in with two young men from, we were paying the rent and living in the same room.
Siku moja akaniita, hakuita wale, akaniita mimi, Rimba, nataka nifanye njia ya kuwa hamtalipa kodi hii nyumba.
One day he called me. He did not call them. He called me and said, Rimba, I want to make a way that you'll not be paying this rent.
Na hiyo yote ni Mungu anafanya milango.
And all that is God making a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili nipate baraka zaidi.
So that I get the blessings more.
Kanaambia sasa, alikuwa ni mzee wa Kirabai, anafanya kazi hapa Mombasa Municipal Council,
He told me now, he was a rabbi man working in Mombasa, in the municipal council.
lakini amejenga nyumba yake ya Kiswahili hapo Kilifi, haijaisha kamili, hata ile rumu yetu haina mlango,
But he had built his Swahili house. It was not yet complete. Even our room did not have a door.
lakini security siku hizo zilikuwa ni nzuri tu.
There was no problem with security those days.
Kuna milango ile ya huko nje, lakini hapo ndani hakuna mlango.
There were doors on the outside, but ours did not have a door.
Basi tunalalaumu, maana uwezo wa kukodisha ile ya hali ya juu hatuna.
And we were sleeping in that because we could not afford an expensive house.
Wale wenzangu ndio walikuwa walala hoi zaidi kuliko mimi.
My friends were destitute more than me.
Hata mara nyingine nawakopesha, kana kwamba kwetu kuna nguvu, lakini nawakopesha.
At times I would lend them money. As if we are wealthy, I would lend them.
Akanambia, Rimba njoo hapa.
Then he told me, Rimba, come here.
Ana vitoto viwili, kamoja vyote viko kama nasari tu.
He had two young children. They were in nursery.
Sijui kamoja kalikuwa wani, kamoja nasari.
I think one was in class 1.
Sema hawa watoto wangu hawa nataka muwafanyie tuition.
He said, I want these children. I want you to be coaching them.
Mkija jioni mmetoka shuleni saa 11, muwafanyie masomo ya ziada basi.
When you come in the evening, you've come from school, do tuition to them.
Basi nasari ina masomo gani?
Now, which education, which tuition?
Na standard 1 na masomo gani?
In standard 1, what do you tuition them?
Si ni ABCD E F G.
It is just the alphabets, A, B, C, D.
Na moja na moja ni 2.
And 1 plus 1, 2.
Tena hata hiyo moja na moja ni 2 hawajaijua.
And even 1 plus 1, they had not known that.
Lakini Mungu njia anafanya tusilipe kodi.
But God was making a way so that we don't pay rent.
Mungu wa baba missionary huyu, Mungu akuokoe.
God of the Father missionary, he has many ways.
Ana njia nyingi, lakini ukubali kuwa mtu.
But you should accept to be a man.
Haleluya.
Hallelujah. A person.
Mtu.
Kanaambia basi mkitoka shuleni saa 11 au saa 10:30, huyo anapika ugali, huyo afundishe hao watoto A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R R S T U V W X Y Z.
He told me, when you come from school at 5 or at 4:30, this one will be cooking, another one to tuition the kids. You teach them the alphabets, A, B, C, D, F, G, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Basi haya, sima ikiiva waambieni waende kwa mama yao.
When their food is ready, tell them to go back to their mother.
Hiyo ndio itakuwa kodi la nyumba hiyo.
And that was our house rent. Okay?
Kodi la nyumba tayari, mtakuwa hivyo mnalipa kodi la nyumba hiyo.
That's the house rent. That way you'll have paid your rent.
Basi tukasoma bila kulipa kodi kwa A B C D E F G.
So we studied without paying rent by just tuitioning the kids.
Rahisi karibu na bure.
Easy, almost free.
Mungu ana njia nyingi za kuokoa mtu.
God has many ways to save one.
Mara nyingine Jumamosi anaambia Rimba njoo hapa.
At times on Saturday, he tells me, Rimba, come here.
Leo ni Jumamosi. Huendi shuleni?
You are not going to school.
Siendi, lakini nataka tuende hii shule ya primary hapa Kilifi.
Yes, I'm not going. But I want us to go to Kilifi Primary.
Huwa tunaenda kufanya practice ya hesabu, maana hesabu bila practice saa yote huwezi kufaulu.
We'll go to do some mathematics practice. Mathematics needs you to practice all the time.
Lakini wewe lima lima hii nyumba yangu ilime.
But you do some cleaning around this house.
Basi ni town, manyumba yamepakana, kuna kulima gani?
The house are near each other, which dirt is there?
Ni zile nyasi za kung'oa ng'oa tu hivi na kufagia majani kidogo ya mikorosho.
You only pick some grasses and sweep the cashew nut leaves.
Kazi ya dakika 15 kung'oa ng'oa na kufagia.
Work that you can finish in 15 minutes, you are done.
Ananiambia wataka pesa ngapi?
Then he asked me, how much do you want?
Namwambia amua wewe, maana hii ni nyumba yetu.
Then I tell him, you decide because this is our house.
Ananipatia 200.
Then he gives me 200.
200 miaka hiyo ya 81 na 2 na 3.
200 shillings in 80s, 81, 82, 83.
We! Ni pesa nyingi.
That was a lot of money.
Basi akinipa hivyo namwambia basi.
So when he gives me, hallelujah, amen.
Haleluya. Amen. Kuna nilipewa 100, huku napewa 200.
I was given 100 by my parents, and here I'm given 200.
Kazi ya dakika 15.
The work I've done in 15 minutes.
Basi naenda kanisani nimekuwa tajiri.
So I go to church feeling I'm rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashiriki kazi za Mungu.
I partake in God's works.
Haleluya.
Hallelujah.
Jumamosi hiyo feri wahubiri wametumwa na missionary wanaenda Bomani, Malindi, Singwaya, wapi.
That Saturday, I go to the ferry and the preachers have been sent by missionary, going to Bomani, to Malindi, to Shingwaya, to wherever.
Nafurahia wahubiri.
And I'm happy with preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua kuanzia saa 4, saa 3, saa 4 huwa wanavuka huko.
I know from 10, from 9 or 10, they will be crossing.
Kena mwenda zake Hare, Joga,
The likes of Hare, Pastor Joga,
wengine wengine wazee wengine.
and many other preachers.
Basi pale palikuwa kukiuzwa korosho, njugu, machenza.
Cashew nuts would be sold there, and groundnuts, and tangerines.
Ilikuwa soko kubwa pale wakati watu wanavuka na feri, kama vile unavyoona pale feri.
It was a big market. At the time, people are crossing with the ferry. The way you see it happening now.
Basi nikiwaona, Bwana asifiwe pastor, na wanunulia njugu,
Then, when I see them, I say, praise God, Pastor. I give him groundnuts.
haleluya, na machenza,
Hallelujah. And tangerines.
na ilikuwa rahisi tu.
It was easy.
Basi ile Bwana asifiwe yao na shukurani zao, najua wananiombea nitapita mitihani.
So they praise God and their gratitude. I know they are praying for me and I will pass my exams.
Amen.
Amen.
Wakati wewe waona ni ujinga, changu hiki nifae mwingine, mwingine yeye ni mwepesi.
At a time you feel that's foolishness, I give my thing to another. Someone is easy to do that.
Nikaona kusoma kwa muujiza.
I studied miraculously.
Haleluya.
Hallelujah.
Na milango ya karo na ya kulipa nyumba mpaka nikamaliza.
And ways of school fees and of paying rent until I finished.
Hata wazazi wakashangaa, kwani wewe wafanyaje huko Kilifi?
And my parents were surprised. What is it that you do in Kilifi?
Nawaambia Mungu wa amefanya mlango.
I told them, God off makes a way, because I was saved.
Maana nilikuwa nimeokoka huko. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu mjifunze kushika maagizo ya Mungu.
So be here learning to keep the commandments of God.
Mungu hana upendeleo.
God is not biased.
Tusomee hapo 128.
Read unto us 128.
Anasema amchaye Bwana na aendaye katika njia zake, ashikaye maagizo yake,
It says, he who fears the Lord and walks in his ways, that observes his commandments,
atakuwa na baraka na kweli.
shall have blessings.
Uzao wake.
His seed, hallelujah.
Haleluya. Utaona hata wanao wanapofanya shughuli zao wanafanikiwa.
You find that even when your children do their cares, they prosper.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umejizoeza kumcha Bwana.
Because you've practiced to fear the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Zaburi 128.
Read unto us Psalm 128.
Heri kila amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Basi
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel. He says, blessed is everyone that feareth the Lord,
anasema heri amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
that walks in his ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu ya mikono yako utaila, tabu ya mikono yako, jinsi unavyotabika kwa mikono yako.
The labor of your hands you will eat. The way you labor with your hands.
Haleluya.
Hallelujah. How do you labor with your hands?
Watabikaje kwa mikono yako? Basi anasema tabu ya mikono yako utaila,
He says, the labor of your hands thou shalt eat.
itakuwa heri na kwako kwema.
You will be blessed and it shall be well with thee.
Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife shall be like a fruitful vine by the sides of the house.
Basi mimi nilikuwa nikisoma hapo,
I will read this place.
sina nyumba, tuna tabu nyingi.
I have no house. I have many problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema mkeo atakuwa mzabibu zao vyumbani, so vyumbani mwa nyumba yako.
It says your wife will be as a fruitful vine by the sides of thine house.
Mimi nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba, so nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I believe I will have a house with rooms. I will have a house with rooms.
Tumepanga, nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
We had rented, but I believe I will have a house with rooms.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, vyumbani.
Your wife will be like a fruitful vine by the sides of thy house.
Kule kupanga, hutaishi kupanga milele, utakuwa na nyumba.
You will never rent forever. You will have a house.
Ujifunze kumcha Bwana.
Learn to fear the Lord.
Siri ni kumcha Bwana. Siri ni kumcha Bwana.
The secret is to fear. Blessed are those who fear the Lord.
Tabu ya mikono yako.
The labor of your hands.
Saa hii watu wanatabika kumtolea Mungu kwa mkutano, na wewe utabike humo humo.
Right now, people are laboring, giving to God for the crusade. You also labor.
Waletao vyao vingi ni sawa, maana wamefikishwa kwa vingi.
When they bring their much, it's okay. Because they have been enabled to get that.
Wewe nawe chako chako kidogo tabika humo.
You with your little, labor also.
Wakibarikiwa nawe utabarikiwa.
When they are blessed, you shall be blessed also.
Kazi ya mikono yako utaila.
The labor of your hands you will eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu ya mikono yako anasema utaila.
The labor of your hands, he says, you shall eat.
Watabikaje?
How do you labor?
Heri yule.
Blessed is he.
Aseme heri yule pasita, au heri yule mzee, heri yule wewe, heri yule.
He does not say blessed is pastor or blessed is that elder. Blessed is he, you.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada, ndugu, mkubwa kwa mdogo, unapojizoeza hivyo, ukijua Mungu wetu ni Mungu asiye dhalimu.
Sister or brother, elder or young. When you practice that, knowing that our God is a just God, the way you fear someone else does not fear.
Wakati wewe waogopa, mwingine yeye haogopi. Wakati wasema vaenda wapi, mwingine yeye hana swali hilo.
At a time you ask, where does it go? There is another not questioning.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatimiza la Mungu.
You fulfill that of God.
Kesho unaona njia zake zimefanikiwa, wasema kuna upendeleo.
Tomorrow you find that she has prospered in her ways. And you say there's biasness.
Kuna upendeleo.
Oh, there's biasness.
Upendeleo huko.
There's favoritism.
Heri kwa wale wamchao Bwana, ambao wanatabika na mikono yao.
Blessed is to those who fear the Lord, who labor with their hands.
Upendeleo wa Mungu uko kwa wao.
The favor of God is towards them.
Haya, wewe kula useme wapi?
Now you eat and you say, what?
Mungu hatafanya kazi.
God will not work.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu wanakula tabu ya mikono yao.
Because people eat the labor of their hands.
Ndio Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo anaonekana kwa watu kama hao.
That's why the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob is seen to such people.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na huyo ndiye Mungu wetu.
And that is our God,
Mungu wa kuokoa huyo.
a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
And the ways to take man from death are with him, Jehovah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu.
A man.
Amen.
Amen.
Tusomee wa Filipi 2:3 uendelee huko chini.
Read unto us Philippians 2:3 downwards.
Anasema
He says,
msitende jambo lolote kwa mashindano, kwa
do not do anything in strife,
bali kwa hiari, kwa kila mmoja kuhesabu mwingine bora
everyone to esteem another better
kuliko nafsi yake.
than himself.
Wewe una injili nzuri, udada mzuri, lakini wao huna kuhesabu wengine bora.
You are a good sister, but you don't esteem others better.
Katika kazi zako zote ni wewe uonekane bora.
In all your works, it's for you to be seen good.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uko kinyume na Biblia.
But you are contrary to the Bible.
Tusomee mstari wa 3 teremke huko mbele.
Read 3 downwards.
Wa Filipi 2:3 kuendelea.
Philippians 2:3.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia iyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind let each esteem other better than themselves. Look not every man on his own things, but every man also on the things of others. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also hath highly exalted him and given him a name which is above every name.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hilo nalo la Mungu hilo, kwamba tusifanye jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
Now that too is of God, that we should not do anything through strife or vainglory, but in lowliness of mind.
ila kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake.
Everyone to esteem others better than themselves.
Na wewe hesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yako.
Why don't you esteem others better than yourself?
Unajihesabu wewe kuwa bora kila saa.
You esteem yourself better all the time.
Amen.
Amen.
Lakini kuhesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi.
But you esteem others better than you.
Dada mwingine awe na amani kuliko wewe.
Another sister to have peace than you.
Ndugu mwingine awe na amani kuliko wewe.
Another brother to have peace.
Lakini ukiona wewe una roho ya kujihesabu wewe bora tu, mradi wewe umeshiba, umefanikiwa, ni basi.
But when you see that you have a spirit of esteeming yourself, provided you are filled and if you prosper, that is it.
Mwingine yukoje yukoje, wewe si lako.
However others are, you do not care.
Uko nje na haki ya Mungu.
You are out of the righteousness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona yule mwenye roho ya kuhesabu wengine bora ana baraka nyingi kuliko wewe.
You find that one who has this spirit of esteeming others better has better things.
Anatapanya yeye, anahesabu wengine bora, furaha yake ni mwingine afanikiwe, mwingine awe na chema, basi yeye atahesabiwa vyema vyema mara nyingi zaidi ya wewe.
He's dispersing, he's counting others better. He wants others to prosper, another one to have good things. So many good things will be given unto him.
Haleluya. Wewe utaona kile upatacho ni hicho tu, umeficha hicho tu, hakiongezeki.
Hallelujah. You find that whatever you want, that is what you have and you're hiding. It is not increasing.
Njia ni hiyo moja tu,
It is that same way.
maana huna kuhesabu wengine bora.
Because you do not esteem others better.
Jirani yako, dada mwenzako.
Be it your neighbor or your fellow sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Na roho hiyo haikuwa ndani ya baba missionary wala mama mwanzilishi,
And that spirit was not in the father missionary or the founding mother.
ndio wakawa na baraka nyingi hizi zote.
That's why they had these plenty blessings.
Walikuwa na roho ya kuhesabu wengine bora.
They had spirits of esteeming others better.
Siku moja mimi nilikuwa hapa miaka hiyo ya baba missionary, mkutano waja wa Christmas, nimefunga shule, nimekuja mapema
One day I was here during the time of missionary. The crusade was forthcoming. I had closed school and had come early. Okay.
mkutano huko, nikasikia sauti, sijui ilikuwa nimemaliza masomo naishi hapa, nitoe 600 maziwa ya mkutano.
There is the crusade. And I heard a voice. I think I had finished studies. I was staying here. I give 600 for the milk for the crusade.
600 ni mlima,
And 600 was a lot of money for me to get.
tazitoa wapi?
Where do I get that?
Lakini nikasikia msukumo huo.
But I feel that conviction.
Kulikuwa na Mchaga hapa Mariakani anashona suti, Mchaga anashona suruali vizuri sana.
There's a man in Mariakani who would make good trousers.
Wale vijana wenzangu wananiambia mimi nimepima suti, nimepima suruali hii suruali.
The young men were telling me that I've measured my suit and my trouser.
Lakini dhamiri yangu inakataa.
But in me, my conscience was not allowing me.
Nasikia msukumo, toa maziwa.
I feel the conviction to give milk.
Ikawa niko hapa nikiambiwa na ndugu, shika hilo nunua sabuni, mimi natoa hii.
I was here when I'm given by brothers money to buy I give that milk for the crusade.
ni maziwa ya mkutano. Nasema mkutano huu nitaosha suruali yangu nivae hiyo.
I say this crusade, I will wash my trousers and put on the same.
Kumbe hivyo nimehesabu wengine bora waje wapate chai ya maziwa.
So that way I had esteemed others better to come and get milk tea.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikatoa ahadi yangu nikamaliza.
So I gave and finished.
Nasema nitafua shati yangu na suruali yangu mkutano upite.
I say, I'll wash my trousers and my shirt for the crusade to pass.
Nilipomaliza hivi
When I finished that,
nikaona missionary siku moja ametoka kwake huko anakuja
I saw a missionary had left his home
na kijana wake, sijui alikuwa ni Alan, sijui ni ameshika furushi.
with his son. I don't know if it was Alan. He was carrying something.
Akaja paka pale akaita, niitieni Rimba, yuko wapi?
Then he came to that end and he said, call for me Rimba.
Nikaja.
And I came.
Kanaambia, ndugu Rimba, Bwana asifiwe.
He told me, Brother Rimba, praise God.
Naambia shika hii,
He said, take this.
najua ni kubwa hii suti,
I know this suit is bigger for you.
enda ukapunguze uvae.
You go and make it your size and put on.
Kitambaa hata Kenya hii hakuna,
A fabric you cannot find in this country.
kitambaa cha hali ya juu, ni suti yake.
A very expensive fabric. It was his suit.
Nikiingia mimi na mezwa humo ndani,
When I put it on, it's oversized.
lakini amesikia sauti ya Bwana.
But he has felt a voice of the Lord.
Hakusema hii ni kubwa kwa Rimba, maana yeye anashika maagizo.
He did not say this is an oversized suit to him, because he keeps the commands.
Sauti imemwambia bariki yule suti hii,
The voice told him, give this suit to Rimba.
akaileta.
And he brought it.
Wazee wa kanisa wako, lakini amesikia sauti kwa Rimba mnyonge.
The church elders are there. But he has felt a voice to bring to me.
Wakati huo sijaokoka hivyo, ni mtu wa maneno mengi, lakini hakunihukumu na dhambi zangu.
That time I was not as saved. I was still one of many issues. But he did not judge me with that.
Nikamfuata mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu, nikamwambia nimebarikiwa suti hapa na baba missionary,
I followed the late Mtumishi Emmanuel Kea Mzungu and told him, I've been blessed this suit by missionary.
ameniambia nikapunguze nivae.
And he has told me I take it to a tailor to make it my size.
Akaniambia nitakupeleka Mombasa, wewe weka ngoje, tafuta tikiti twende Mombasa.
And he told me I'll take you to Mombasa. You just keep it, look for fare, I'll take it to Mombasa.
Akanipeleka duka linaitwa Katwa Brothers.
And he told me to a shop called Katwa Brothers.
Kuna mahali pa washonaji pale Majengo wanaitwa Katwa Brothers.
There is a designer shop called Katwa Brothers.
Akanipeleka hapo, akasema huyo kijana ana suti yake mumu.
And he took me there. He told me this young man has his suit.
Wakanipima upya
Then they took my measurements
kana kwamba ni upya kabisa. Wakanipima wakasema haya, aende aje baada ya siku fulani.
as if they wanted to make me a new suit. Let him go and come after this number of days.
Nilipoenda wameipunguza, imekuwa
When I went, they had made it my size,
hata ni kama ambaye imetoka dukani.
as if it has just come from the shop.
Mkutano huo nilimetameta,
That crusade, I really glittered.
nilishinda vijana wote.
I was glowing more than other young men.
Kila mmoja anauliza, wewe ulitoa wapi suti hii?
Everyone was asking, where did you get this suit?
Mtasema misha pendeleo, anabariki wale waonao.
I said that the missionary is biased.
Alitumwa na Mungu.
He blesses those he was sent by God.
Nilijikana sitasona suruale, mkutano huu nitatoa maziwa ya mkutano, na Mungu akasema utavaa hivyo hivyo, tabu ya mikono yako utaila wewe.
I denied myself, I will not make a trouser. This crusade, I will give milk for the crusade. And God said, you will put on the labor of your hands you will eat.
Ndio siku hizo, kutoka siku hiyo milango ya nguo ikafunguliwa mpaka kesho.
So from that day, ways of me getting clothes were opened.
Yeye alikuwa na kuhesabu watu bora,
He used to esteem others better.
ambayo roho hiyo haiko kwa wengi humu.
And that spirit is not with many.
Ndio waona vilio viko vingi, umasikini uko mwingi,
That's why you find there are many cries and a lot of poverty,
maana umeacha la Mungu hili.
because you've forsaken that of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi nikawa nikibariki wahubiri,
So, I would bless preachers.
wananiombea, nikapita mitihani.
And they prayed for me. I passed my exams.
Amen.
Amen.
Wakawa wakileta hapa ripoti, kuna kijana anapenda Mungu Kilifi.
And they would bring here a report that there is a young man who loves God in Kilifi.
Hata missionary hajaniona akajua kuna kijana anaitwa Rimba huko Kilifi.
Even before missionary knowing me, he knew there's a young man called Rimba.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akaniombea.
Then they prayed for me.
Amen.
Amen.
Ndio muwe humu watu, uwe mtu umchaye Bwana, mtu ambaye anapendezwa na maagizo ya Bwana.
So be here. People, be a person who fears the Lord, a person who is pleased with the commandments of God.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Baraka ziko, uzima uko kwa wamchao Bwana, ambao wajapoita hawakati tamaa hata wakanyamaziwa.
There are blessings, there is life to those who fear the Lord, whom, when they call, they do not despair. They do not despair.
Mtu aitaye hajajibiwa anaendelea kuita kama tulivyojifunza jana.
One who calls, he has not been answered, but he keeps on calling.
Huyo ndiye ataambiwa na Yesu, njoo,
He's the one who will be told by God, you come.
wataka nikufanyie nini?
What do you want me to do to you?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu ambaye akiita mara moja na kata tamaa,
But one who calls only once and despairs,
Mungu haonekani kwake.
God is not seen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaonekana kwa watabikao.
He is seen to those who labor.
Hata wamenyamaziwa wanaita Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
He is not answering and they keep on calling Son of David.
Hata wamenyamaziwa wana Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
He is not answering, but they keep on calling Son of David, have mercy on me.
Hata wamenyamaziwa Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
He's not answering, but you keep on calling, have mercy on me.
Kutabika kwao hakuwi bure.
Their labor will not be in vain.
Kutabika kwao hakuwi bure.
Their labor will not be in vain.
Waliitwa wakaambiwa, wataka nikufanyie nini?
They were called and were asked, what do you want me to do?
Bwana, nataka kuona.
Lord, you want to recover our sight.
Kwa imani yako pata kuona.
By your faith you see.
Macho yakaona.
And the sight was recovered
Maana walitabika.
because they labored.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Amen.
Amen.
Unaweza kumwomba Mungu jioni ya leo, Bwana niumbie roho ikuchayo wewe na ipendezayo na maagizo yako.
You can pray unto God this evening. Lord, create in me a spirit that fears you, that is delighted with your commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuomba Bwana,
You can ask of the Lord,
niumbie roho ikuchayo wewe na ipendezayo na maagizo yako,
create in me a spirit that fears you, that is delighted with your commandments,
isiyo hesabu nafsi yake bora, bali unijalie kuhesabu wengine bora.
that does not esteem itself better. Enable me to esteem others better.
Amen.
Amen.
Kuliko nafsi yangu.
Other than myself.
Kama Bwana Yesu ambaye alihesabu wengine bora hata akaacha enzi akaja chini ya jua.
As the Lord Jesus, who esteemed others better, that he forsook the throne and came under the sun.
Japo ni mwana, hakuona kule kuwa mwana kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
Though he was a son, he did not feel that being a son was something to cling to,
Hata atukanwe aseme kwa nini mnanitukana?
to be reviled and ask, why are you reviling me?
Ni mwana kweli wa Mungu, lakini aliishi kana kwamba si mwana wa Mungu.
He was truly a son of God, but he lived as if he was not a son of God.
Kakubali fedheha, akaishi kama wanadamu wengine, kakubali kulaumika, kakubali kukosolewa, kakubali kutukanwa.
He accepted the disgrace. He lived like other people. He accepted to be blamed. He accepted to be corrected. He accepted to be reviled.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuvaa heshima hiyo ya kuwa mwana, sasa hata akatae kukosolewa.
He did not cling to the sonship that even refused to be corrected.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hata alipoenda kaburini,
That's why when he went to the tomb,
siku ya tatu akafufuka.
the third day he arose.
Hakukaa huko,
He did not stay there
maana alitabika, alitabika kukubali manyonge, kutukanwa, kudharauliwa, kufanya si kitu.
because he labored. He labored, accepting weaknesses, being reviled, being despised, being made nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely, in his spirit,
Rohoni mwake hakukubali kuweka maneno ya watu.
he did not accept to keep people's issues in his heart.
Moyo wake hakuweka maneno ya watu.
His heart. He did not keep other people's issues.
Akaishi na sisi na moyo safi.
He lived with us with a pure heart.
Hakuwa na neno na mtu.
He did not have something against another.
Alijua ya kwamba hawa matukano yao si wao, ni wana wa Ibilisi.
He knew that their revilings are not the ones. They are the children of the devil.
Anayewafanya wanitukane ni shetani.
Him making them abuse me is the devil.
Yeye akatenda mema tu kila siku.
He continued to do good always.
Ndio moyo
So your heart,
wako tusome pale kwa jana.
let's read where we read yesterday.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing.
Ndio Yesu akawaambia, maneno niliyowaambia ninyi ndio roho tena ndio uzima.
Jesus told them, the words I've told you are life and the spirit.
Chunga roho yako saa yote, iwe inapendezwa na agizo la Mungu, iwe inamcha yeye.
Take care of your heart always, to be pleased with the commandments of God and to fear him.
Kutukanwa kuko, kufedheheshwa kuko, kudharauliwa kuko, kufanya si kitu kuko, lakini roho yako isiwe na neno na mtu.
There's being reviled, there's being disgraced, there's being despised, being made nothing is there. But your heart should not have something against another.
Mungu atafanya makao ndani yako, na popote unapokaa utaona Mungu anafanya kazi.
God will abide in you. And wherever you stay, you will see God working.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia jana, ukiona ndugu dada yoyote anakujia lakini anakuambia shida yako wewe, kuna mtu ulitupiwa vitu wewe,
That's what I told you yesterday. When you see a brother or sister coming to you, but he's telling you your problem is because there's something thrown unto you.
anakufanya uwe na neno na mtu, uondoke pale utafute ni nani yule.
He wants you to have something against someone. You leave the place, go seeking who is he.
Na ukisoma Marko 11:23 na 4 na kwenda 5, kinasema popote mnaposali
And when you read Mark 11, 23, 24, 25, it says, whenever you stand to pray,
Sameheni msio na neno na mtu.
Forgive if you have aught against any.
Ukiona ndugu anakuja, hata kama ni mimi nimevaa tai kubwa, lakini shida zako, anakwambia shida zako si bure,
When you see a brother coming, even if it's me with a big tie, but your problems, he's telling you that your problems are not in vain.
ni mkono wa mtu, au kuna mtu hakupendi, alikutupia vitu hivi, au nyumbani mwako aliweka vitu hivi, nakuja niombe viondoke.
It is because there's someone behind it. There's someone who does not love you. He threw these things unto you, or he put these things at your home. I will come pray and they will be dispelled.
Anakupa uwe na maswali, utafute ni nani huyu.
He wants you to question and go seeking who it is.
Utaanze kutafuta hapo jirani mbaya ni yupi.
You will start seeking who is the evil neighbor, not to seek your sins.
Usitafute dhambi zako. Anakufanya uwe adui wa Mungu, uwe na neno na mwingine, ili hata ukawa na imani gani uombe Mungu asisikie.
He wants you to be an enemy of God. You have something against another. So that whatever faith you have, you pray and God does not hear.
Maana kinasema usiwe na neno na mtu.
Because it says you should not have something against another.
Huyo anakufanya uwe na neno na mtu.
This one is making you have something against another.
Kimbia mtu kama huyo, anataka akufanye uwe adui wa Mungu.
Flee from such a person. He wants you to be an enemy of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anakutenganisha na Mungu,
He's separating you from God.
anakudanganya.
He's deceiving you.
Yuko nje ya Biblia huyo.
He's out of the Bible.
Tusomee hapa Yohana 6:63.
Read unto us John 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Roho ndiyo itiayo uzima,
It is the spirit that quickeneth,
mwili haufai kitu.
the flesh profits nothing.
Maneno niliyowaambia ndio roho, ndio uzima.
The words I speak unto you are spirit and are life.
Moyoni mwako ukiweka maneno ya Mungu na kuyatenda, hivyo umekaribisha Mungu moyoni mwako,
In your heart, if you keep the words of God and do them, that way you've welcomed God in your heart.
ni uzima.
It's life.
Roho yule wa uzima yule atiaye uzima mwili, Roho wa Kristo, na ni Kristo na ndiye Mungu, anafanya makao ndani mwako.
That spirit of life that quickens the body, the Spirit of God, of Christ, and He is Christ, and is God. He abides in you.
Sasa huu mwili utakuwa mzima.
Now this body will be whole.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yule wa uzima yuko hapo ndani, ni Roho wa Mungu.
Because that of life is in it. It is the Spirit of God.
Maana umetimiza la Mungu
Because you fulfilled godliness and you've done it.
na umelitenda. Haleluya.
Hallelujah.
Huwa anakuja mwenyewe huyo Roho wa Mungu.
He usually comes
Unapotimiza la Mungu, kuliamini na kulitimiza.
when you fulfill that of God. You believe it and fulfill.
Mume amekukwaza kabisa, kukwaza kwa kuwa hata ni umuzire, usimtendee haki, lakini umtendee haki, uwe na amani tena kutoka rohoni.
A husband has really offended you, offending you that you have to boycott him and not do right to him, but you do right to him and have peace from deep down your heart.
Yeye anatazamia akuone umelala jikoni,
He expects to see you sleeping in the kitchen.
hata umezira kupika kwa yale ambayo amekutana nayo asubuhi, lakini akitoka kazini anakuona wewe una amani.
You've even refused to cook because of the abuses he threw at you. But when he comes from work, he sees you have peace and you welcome him from inside.
Karibu ndugu, tena kutoka ndani. Oho,
Okay?
una neno la Kristo.
You have the word of Christ.
Msishindwe na ubaya, lakini mshinde ubaya kwa wema.
You should not be overcome with evil, overcome evil with good.
Basi Roho wa Mungu anakaa hapo ndani.
Now the Spirit of God abides.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo Mungu anakaa hapo ndani mwako.
That way, God abides in you.
Kule kuamini la Mungu kule ndivyo Roho wa Mungu umempa nafasi akae hapo.
That believing the word of God, that way you've given a place to the Spirit of God.
Hiyo unafanya hivyo, lakini kutoka ndani ya Roho, si kinafiki.
You'll be doing that, but not hypocritically, from inside.
Karibu ndugu, utakula nini?
Welcome, brother. What will you eat?
Lakini hapa moyoni wavizungumza hapa, lakini sivyo.
But in your heart, you are just speaking from outside, but in you it's not there.
Karibu ndugu, je, wataka chai?
Welcome, brother. Do you want tea?
Karibu dada.
Welcome, my wife.
Lakini kutoka ndani ukijua ya kwamba aliyempa kutamka yale ya kunikwaza, ya kunifanya si kitu ni shetani, si yeye.
And from deep down your heart, knowing that he who made them utter those words, the devil and not him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kula ndani huna neno na yeye.
In you, you have nothing against him.
Basi hivyo umeamini neno la Mungu,
That way, you believe the word of God.
na neno la Mungu ndilo uzima.
And the word of God is life.
Umeamini neno la Mungu, na neno la Mungu ndio roho na ndio uzima.
You believe the word of God. And the word of God is the spirit and is life.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona uombalo, Mungu anasikia.
You find whatever you ask for, God hears.
Mungu anasikia.
God hears.
Mungu anasikia. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu.
That's why it says it's the spirit that quickeneth, the flesh profits nothing.
Hayo maneno nayowaambia mimi niliyowaambia ninyi, basi huyo ndiye roho.
The words that I speak unto you, they are the spirit.
Kule kushika agizo la Mungu na kuenenda katika sheria zake, basi hivyo ndio, huyo ndio roho wa Mungu
Keeping the commandments of God and walking in his statutes, now that is the Spirit of God
anakaa ndani yako.
abiding in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona huu mwili utakuwa mzima hata dhiki ijapo ukimuita Bwana, kwa sababu una yule mfalme muweza wa yote aliyeshinda shetani.
You see that this flesh will be whole. Even if tribulation comes, when you call on God, because you have the King who is the mighty, who overcame the devil.
Huyo ndiye atapigana na yule shetani wa matatizo, ndiye atakutetea wewe, maana unaye yule mtetezi hapo ndani ya roho yako.
He's the one who will fight against the devil of tribulations. He's the one who will defend you, because you have the vindicator in you.
Lakini mtu wa vita saa yote, roho iliyochafuka tu, kuona watu ni wabaya tu, watu ni wabaya, wewe waona watu ni wabaya, kila unapotembea waona watu
But someone who is of fights all the time, the spirit is defiled all the time, feeling it's people who are evil, feeling people are evil wherever you walk.
ni macho siku hizi.
You have to be careful these days.
Una uchungu, una uchungu wa rohoni.
You have bitterness. You have bitterness in your spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ndiwe mubaya wewe.
It's you who is evil.
Mtu aonaye watu ni wabaya sauti, yeye ndiye mubaya.
One who feels others are evil, he's the one who is evil.
Sasa vile yeye alivyo mbaya asivyo na upendo, ndivyo anaona watu wote hawana upendo.
Now, as he's evil and has no love, now he perceives all people to be evil.
Mwizi huwa saa yote anaona watu wote ni wezi.
A thief always feels that everyone is a thief.
Utaona kitu chake anachunga kabisa, maana yeye cha mtu ni rahisi kuchukua.
You'll see that when he has his thing, he's very careful with it, because it's easy for him to take someone else's thing.
Anaona kila mmoja ni mwizi kama yeye.
He feels everyone is a thief like he is.
Mhalifu huwa haamini watu.
A robber. He does not believe others.
Haleluya.
Hallelujah.
Haamini watu.
He doesn't trust others.
Ndio ukiona mtu anaona watu ni wabaya, huwa wewe ndiwe mbaya.
So when you see a person feels that others are evil, usually it's that person who is evil.
Huna pendo na watu.
You do not love others.
Wewe ndiwe mbaya wewe.
It's you who is evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Tengeneza roho yako, hii roho yako.
Amend your heart.
Hii roho yako hakuna Mungu hapa ndani.
This heart, God is not in it.
Mtu wa chuki.
You are one of hatred.
Ndio unapo ndugu dada anakujia mahali popote pale na Biblia hili, lakini anakuambia shida yako si bure, anakufanya kuwa adui wa Mungu.
That's why whenever you see a sister or brother coming unto you with this Bible, but he tells you your problem is nothing else, he is making you an enemy of God.
Sasa uondoke pale utafute shida zangu hizi zimetoka wapi?
So you live, go looking, where have these problems come from?
Ni nani hapa mjini aliye hanipendi?
Who in this home does not love me?
Ni nani katika ukoo ambaye ana wivu na baraka zangu hizi na kuzaa kwangu huku kwa amani kila saa?
Who in this clan is envious with my progress and with my peaceful children bearing?
Na haya matatizo yamekuja ni shetani.
And these complications have come because the devil does not want a man to thank God.
Shetani hataki mwanadamu ashukuru Mungu, hataki mwanadamu aseme asante.
He does not want someone to say thank you.
Kila saa ujapokuwa na amani, anatafuta amani ya mtu huyu nitaizimaje?
All the time when you have peace, he seeks, how will I silence this peace?
Ndio kila saa mwanadamu lazima utaona kuna kitu cha kumfanya unyamaze.
That's why all the time you'll find that there's something to silence you.
Hata ukiokoka hapo utaona hapa napo panasema
Even when you are saved from this, you find this one springs up.
nimeleka na shetani, tutamshinda ngao ni imani.
You're wrestling the devil. You'll overcome him when you have this armor, which is faith.
Lakini hakuna siku maishani utaona kila kitu ni sambamba, maana tuko vitani na mwovu shetani.
But there's no day in life that you'll find that things are just moving smoothly because you are wrestling the devil.
Tutamshinda kwa damu ya Yesu na kwa imani katika Bwana Yesu.
You'll overcome him by the blood of Jesus and by faith in the Lord Jesus.
Lakini wasema ni nini, mbona mimi sina nikitoka hili na kama kuna dhambi tengeneza, lakini vita viko.
But you see, how comes where this goes, this one comes? If there be sin, you amend. But there are battles.
Jitenge na dhambi, jifunze kuwa apendaye watu, roho yako uchunga iwe safi, basi una silaha.
Separate yourself from sin. Learn to love people. Take care of your heart to be pure. Then you have the armor.
Hata shetani aletapo vita, una yule awezaye kupigana naye, ni Roho wa Mungu ndani yako,
So even when the devil brings up the battles, there is one who can fight him, who is the Spirit of God in you.
atakupigania.
He will fight for you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ni Bwana Yesu aliyemshinda shetani.
And it's the Lord Jesus who overcame the devil.
Hata kuzimu alitoka, siku ya tatu akatoka.
Even in hell, he came from it. On the third day, he resurrected.
Hata wewe utaona unamshinda shetani.
So you'll find that you also overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikwambia jana, ukiona mji una shida,
I told you yesterday, when you see there's a problem in a home,
ilipata mjomba, ikapata baba mdogo, ikapata huyu.
it was with the uncle, with the younger siblings.
Haya sasa babu hayuko, atakuja lini atubu ndio mimi nipone?
Now the grandfather is not there. When will he come to repent for me to be saved?
Ukiwafuata jamii hii ina dhambi inaandama kila anayezaliwa.
When you follow those people, there is a sin that they inherit from another.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine ni watu wa majivuno,
Maybe there are people who are so proud.
ni watu wakaidi, wa kudhulumu watu.
There are people who are obstinate, who oppress others.
Kila enukaye anajifunza kudhulumu watu.
Everyone who comes up learns to oppress others.
Ndio utaona kuna pigo laendelea kwa mtu.
That's why you'll find that there's a punishment that goes on.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini azaliwaye hapa leo akaamini Mungu na aache dhuluma,
But should one be born here today and believe God and stop oppressing and do righteousness,
atende haki, Mungu atampendelea huyu na atakuwa na mema.
God will favor him. And he will have goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Utaona dhiki ile inayopata wale, pengine ni magonjwa ya kifafa, kuna mapigo huandama familia.
you see that the tribulation that has been getting others, maybe epilepsy. There are calamities that pursue families.
Nakwambia ukifuata watu wao, kuna dhambi inashiriki, kila mmoja ainukaye hapo anashiriki.
I tell you that when you follow those people, there is a sin that everyone coming up partakes in.
Kukainuka mtu akaamini Mungu na atubie dhambi zake, ataokoka.
Should someone come up and believe in God and repent his sins, he will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa kuna dhambi inaandama hao watu.
There is usually a sin following these people.
Sasa kwa sababu siwezi pona mpaka babu aje atubu.
It's not that I cannot be healed until my grandfather comes to repent.
Haya hayuko, alienda kaburini.
When will he come to repent? And he went to the grave.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe utubie dhambi zako.
It's you to repent your sins.
Ndio akamuuliza Bwana Yesu, na huyu alizaliwa kiwete tangu tumboni, alizaliwa kipofu tangu tumboni, mdhambi ni mama au ni baba?
That's why he asked the Lord Jesus. And this one was born lame from the womb. He was born lame from the womb. Who is the sinner, father or mother?
Akasema baba si mdhambi wala mama yake si mdhambi, ili Mungu atukuzwe.
And he said the father is not a sinner, neither is his mother a sinner. But for God to be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Alizaliwa hivyo.
He was born that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili aamini Mungu apone, Mungu atukuzwe.
So that he believes in God and be healed for God to be glorified.
So madhara mengine yanakuja ili Mungu ajitukuze maishani mwa mtu.
So some punishments come for God to glorify himself in life.
Apone leo watu watukuze Mungu.
He be healed today and people glorify God.
Umasikini muondokee, watu watukuze Mungu.
The poverty to go away so that people glorify God.
Waseme kumbe hata kama ulizaliwa jamii sio na maendeleo, lakini ukaamini Mungu,
They say, so even if you are born in a home that has no progress, but should you believe God,
Mungu kweli anaweza kukuokoa.
God can save you.
Maana yule alikuwa ni mtu jamii, ametoka jamii ambayo haina mbele wala hala nyuma.
Because this one has come from a very poor family, but today he has something.
Lakini leo yeye ana mbele na nyuma. Hata ana maendeleo yale, anakufanikiwa huku, ana biashara hizi, maana umeamini la Mungu.
He even has this progress and has this prosperity and has these businesses because you believe that of God.
Laana zile za wazazi za kukosa maendeleo hazitakupata wewe.
Those curses of parents of not having progress will not pursue you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao walikuwa wakachinja ng'ombe makaburini na kuabudu mizimu ya wazazi.
They slaughtered bulls on the graves and worshipped the gods of the parents.
Wewe uinuke useme mimi mambo kama hayo ni sitayafanya.
But you come up and say, I will not do such things.
Uonekane umepotea, hata utengwe na jamii, hata unyimwe shamba la ukoo, useme kaeni nalo, maana umekataa kushiriki kimila chenu.
You'll be seen to have lost way. You'll be even isolated from the family. Even the communal land to be denied from, and you say you stay with it because you've refused to partake in their rituals.
Kesho utakuwa na baraka kuliko uzao wenu, maana umechagua mema.
Tomorrow you'll have blessings more than your seed because you've chosen good.
Lakini ukiona watu ni fukara kwenda, kila zaliwaye ni fukara kwenda, maana kila zaliwaye anaogopa.
But when you see people are poor and everyone being born is poor, because everyone born fears.
Hii ni mila ya babu zetu, na mwacha mila ni mtumwa.
These are our rituals and our culture. And if you leave your culture, then and you also partake in what they did,
Nawe naye washirika babu zenu walishiriki mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu, wewe nawe nao unashiriki hivyo hivyo, huyu naye akiinuka anashiriki hivyo hivyo, basi mtakuwa wote laini moja, fukara, watu wa mashaka kwenda tu.
they did things that were an abomination to God, and you are also partaking in the same. When this one comes up, he does the same. Now you'll be all poor, people of continuous tribulations.
Ndio Yesu alikuja kutuokoa na utumwa huu, ili Mungu atie baraka.
That's why Jesus came to save us from that bondage, for God to put his blessings.
Haleluya,
Hallelujah.
amen
Amen.
kabisa.
Surely,
Basi moyo wako chunga kila wakati,
that is it. Take care of your heart all the time.
maana roho ndiyo itiayo uzima
And it's the spirit that quickeneth, and the flesh profits nothing.
na mwili haufai kitu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unatoa pepo kweli, lakini mara anasema umerogwa, mara maneno haya ni uchawi wa babu zako.
You are casting out demons, but then you say you are bewitched. And this word is because of the witchcraft of your forefathers.
Haya maneno ni kinyume haya.
These things are contrary.
Kinachomtesa mtu ni dhambi zake.
What persecutes one is his sins.
Natoa tu kweli pepo, lakini mbona anakufanya uwe na neno na mtu?
You will cast out demons truly, but why is he making you have something against someone?
Uondokapo utafute shida zangu zilitiwa na nani?
You leave the place, you go looking around who has caused these problems.
Utafute mchawi ni nani?
You go looking for the witch.
Anakutia chuki na jirani.
It's getting into hatred to the neighbor.
Muacheni, lakini asiye kinyume changu, Yesu akasema yuko upande wetu, ataendelea.
Leave him, but he who is not against me is with me. He will go on.
Na kama anafanya hayo kweli, lakini ana maneno yasiyo upande wetu, kesho hamtamuona.
And if he's doing that, and he's against us, tomorrow you'll not see him.
Haleluya. Ndio tunajifunza kando na yote tuwe upande wa Bwana Yesu katika kila jambo, na ndivyo baba missionary amejifunza.
Hallelujah. That's why we learn, besides all, we be on the side of Jesus in everything. And that's what the Father missionary taught us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe tukienda kumuomba Mungu wetu,
So as we go to pray unto our God,
barua ziko hapa, tuwaombeni Bwana awatimizie haja za mioyo yao.
prayer requests are here. Let's pray that God fulfills their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu wetu afanikishe wandugu na wadada kwa kila watiapo mikono, wanaoshinda masokoni, wanaofuga kuku, wakubwa kwa wadogo, wapewe kufanikiwa kwa njia zao, katika biashara zao, katika kila wanapotia mikono kutafuta.
And again, our God to prosper sisters and brothers wherever they put their hands, those who stay in the markets, those who keep chicken, the old and the young, to be made succeed in their ways, in their businesses, wherever they put their hands fending, because their prosperity is the prosperity of the crusade of the Lord.
Maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa mkutano wa Bwana. Wapate mbegu na mkate uwe chakula.
They get the seed and bread for food.
Vijana kwa wasichana, wamama kwa wazee, wenye makampuni, wasio na makampuni, wenye biashara ndogo, wenye kubwa.
Boys, girls, men and women. Those who have companies, those without, those with small and big businesses.
Kila anapowaza kutafuta afanikiwe, kila ndugu na dada popote alipo.
Wherever he thinks of going to seek to prosper.
Amen.
Amen.
Ili tufanikishe mkutano.
So that we prosper the crusade.
Na si mkutano tu, kanisa la Mungu kufanikiwa kwake ni kufanikiwa kwa watu wa Mungu.
Not only the crusade, God's church, the prosperity of the people is the prosperity of people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulivu katika kila jambo, hakukosi huyu aliye kinyume, lakini amani itimilike ili tuendelee mbele katika kutafuta Mungu na biashara za kila mmoja.
The tranquility. In everything there must be opposition, but peace to be fulfilled, so that we continue moving forward in seeking God and everyone's business.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani iliyoanza itimilike
The peace that started to prevail,
ili ndugu zetu hao nao waende mbele katika shughuli zao.
so that our brethren may also continue with their activities.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana Mungu wetu atuokoe na kila sio la kufaa.
And the Lord our God to save us from all not worthy, all not worthy, be it in homes or on the roads.
Kila sio la kufaa ni mijini, mabarabarani, watoto wanafanya mitihani, wengi wako huko mashuleni, nao wamalizapo warudi mijini kwa amani, kushiriki na familia kwa amani.
Children are sitting for the exams. Many are back in school to finish exams and come back home safely and be with their families in peace.
Atuokoe na kila neno sio la kufaa.
To save us from all not worthy.
Mungu wetu anajua tuendako, sisi hatujui, yeye anajua.
Our God knows. We do not know where we go, but He knows.
Tunapoenda sisi hatujui, yeye anajua.
Where we go, we know not, but He knows.
Atuokoe na kila sio la kufaa.
To save us from all not worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako tia hapo ndani.
If you have your own issue included, the Lord God of the founder will work.
Bwana Mungu wa mwanzilishi atafanya kazi. Na watoto wetu wamefunga mashule, mulinde watoto wenu.
And our children have closed schools. Protect your children.
Tusikie kuna ngoma Marekani, kuna ngoma madadi naenda.
Let's not hear that there are dances here and there. No.
Watulie mijini.
Let them be settled in homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasiwe watoto wa kutembea usiku usiku mko na huko.
Let them not be children who move around at night.
Msimamie watoto wetu wamefunga mashule.
Take charge of our children who have closed school.
Watulie mijini, wajue wako wapi, wanacheza wapi, wameenda wapi.
Let them settle at home, know where they are.
Usiku watulie mijini, hata mchana wasiwe wa kuzunguka huko na huko na huko.
At night, let them be settled at home. Even during the day, let them not move here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hii tuna kazi nyingi.
Right now, we have a lot of work.
Huko kunataka kufyekwa, kule kunataka kwenye usafi kwingi, tutaanza kazi kama hii.
We want this place that needs to be cleared. There are many places that need to be cleaned.
Vijana wasaidie kazi ya Mungu badala ya kukaa mijini tu.
The young men to help in those works instead of just sitting at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwaombeni watoto wetu watulie mijini, na wazazi tuwaangalie, ili shetani asipate nafasi kuangamiza mwingine hata akose kuendelea na shule muhula ukifunguliwa.
We pray for our children to be settled at home. And parents, let's take care lest the devil finds a chance to destroy one, lest he to fail to continue with this education.
Pige magoti tumuombeni Mungu wetu.
Let's kneel and pray unto God.
Ibada yetu,
We've finished our service.
waomba tusimame.
Let's all stand.
Wetu na Baba Mwanzilishi, Mungu wa maisha marefu, umesimamia watu wako Baba tangu mwanzo mpaka saa hii. Baba, tunarejesha shukurani. Mwokozi mwema, wewe ni Mungu uokoaye watu wako Baba. Ninakushukuru jioni ya leo vile Bwana umefunika watu wako na utukufu wako, amani yako, tumeona mkono wako Baba. Zunguka watu wako Baba na utukufu wako. Yesu mwana wa Mungu, ukashuke uwe pamoja na watu wako Bwana, wawe na roho ya kukucha wewe Bwana kila mahali popote, roho ya kukucha wewe, roho ya hofu ya Mungu iwe juu ya watu wako Baba. Tuliza watu wako waliofiriwa, Mwokozi mwema, umimine roho ya ufariji, roho ya faraja iwe juu ya watu wako Baba. Tuliza watu wako Mwokozi, mtumishi wako amenena Bwana Yesu kwa ufasaha, tumesikia na tumekubali ujumbe. Mwana wa Mungu, mtie nguvu tena na uwezo sawa sawa na mapenzi yako Mfalme. Bwana Yesu, zidi kumpaka upako wa Roho yako Mtakatifu, Mwokozi mwema, na kumtia nguvu zaidi na zaidi sawa na mapenzi yako Mfalme. Tuliza nyumba ya mwanzilishi wako, uifunike na utukufu wako Baba. Tuliza Mwokozi mwema, okoa watu wako Bwana, roho ya kukucha wewe Bwana. Mwokozi mwema, utuzingatie utakatifu wako sawa na mapenzi yako Mfalme. Baba Yesu, nakushukuru, narejesha shukurani kwako Baba. Hii ibada tulianza mikononi mwako Mwokozi, nairejesha mikononi mwako Bwana. Tuliza watu wako Baba, laza watu wako kwa amani, wajalie amani Bwana Yesu, uonekane Mwokozi. Tuliza Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, zidisha mema yako Bwana. Mwokozi mwema, ufanikishe mkutano uliye mbele yetu Baba, ufanikishe, fanikisha biashara ya watu wako Mwokozi, zaidi na zaidi, sawa na mapenzi yako Mfalme. Bomoa nguvu za giza za kuharibu kazi za mashetani za kila aina. Mwokozi mwema, funika watu wako na utukufu wako zaidi, amani yako zaidi, na baraka zako zaidi, sawa na mapenzi yako Mfalme. Sante Baba kutenda, sante Bwana kutimiza. Nimekuuliza hayo nikiamini Mwokozi mwema umetenda na umetimiza hayo yote Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Mungu wetu akubariki.